Hatua ya asasi za kiusalama kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano ya kuikosoa serikali ulioshuhudiwa hapa nchini unapoendelea kukashifiwa humu nchini. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anasema kuwa idara ya usalama inapaswa kufuata sheria wakati wa kuwadhibiti waandamanaji. Musyoka amesisitiza kuwa iwapo idara hiyo inapania kutoa amri, basi inafaa kufanya hivyo kupitia waraka ama ujumbe wa maandishi.
And we want also to say our security agencies must also act in accordance with the Constitution. Kwa mfano, waziri anayehusika na mambo ya ndani, internal security, kama anataka kumwamrisha Inspector General wa polisi atumie tear gas ama nguvu fulani kisheria, ni lazima aandike in writing.
Kiongozi huyo wa Wiper ameitaka mamlaka ya IPOA kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria maafisa wa polisi waliohusika na mauaji ya Wakenya kwenye maandamano yaliyoandaliwa na vijana wa kizazi cha Gen Z.
Walikuwa wameahidi kwamba wale ambao waliua vijana na risasi, kupiga risasi na mambo kama hayo, watashikwa, waonyeshwe kwa runinga ya Kenya na dunia nzima kwamba huyu askari ameshtakiwa kwa kumuua Rex, kwa kumpiga risasi Rex. Hiyo haijafanyika.
Kiongozi huyu wa Wiper aidha amefafanua umuhimu wa nidhamu na ushirikiano katika chama, huku akiwahimiza vijana kujiunga na chama hicho iwapo wanahitaji chama kilicho na uongozi bora. Kalonzo ameendelea kutangaza msimamo wake kuwa kato hatajiunga na serikali ya Kenya Kwanza kwa njia yoyote ile, kwani imefeli katika kuwaongoza Wakenya.
I want to see disciplined party. A party is going to be so disciplined. Nataka mjue watu wanaingia kwa fujo kwa chama cha Wiper. Vijana wa Gen Z wao pia wakitaka waingie, wasipotaka waendelee na space yao. Kwa hivyo mimi kuingia serikali hiyo ni kama sasa kunywa damu ya hao watoto. Ni kweli si kweli? Napata mamlaka juu ya damu.
Kalonzo vilevile amekemea vikali msajili wa vyama vya kisiasa kwa kudunda kusajili Gen Z kama chama cha kisiasa, akisema hatua hiyo ilikuwa kinyume cha sheria.
Hatutaki kuingilia space ya Gen Z. And I think it was wrong kunyimwa kujiandikisha chama. I saw something like that. Kila mtu ako na haki kuandikisha chama. Sijasikia mtu akisema vijana kwa nini wamekatazwa. They can form their own party, either also operate separately ama wafanye na vyama vingine, form a coalition.
Alice Muthoki, Undugu TV.